Habari za wakati huu wapenzi watazamaji, kwa majina anaitwa David Lubinza Bulungwa Misokia. Ni mlezi wa kundi la Kipepeo Sanaa Group kutoka kata ya Ngudu wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Leo nimewaleteeni filamu mpya kabisa inayoitwa My Mistake. Ni filamu ambayo imejaa vionjo mbalimbali, kadhalika pia kuna burudani pamoja na elimu, lakini tutaenda kutizama kisa cha kijana aliyeweza kuikataa familia yake ikiwa ni sambamba mdogo wake pamoja na mama yake. Nini kiliweza kumtokea kijana huyu? Sasa ninyi ni watizamaji, twendeni wote, twende tukaiangalie filamu hii, lakini tunaombeni wale wenye mapenzi mema kuendelea kuwasapoti vijana wetu wa Kipepeo Sanaa Group ili kipaji chao kitoke hapa kilipo kiinuke na baadaye waweze kuyafikia malengo yao. Asanteni sana na washukuruni sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Kwa ajili ya kuweza kukabidhi kampuni yangu.
Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, jemedari wa amani.
Mwanangu, sitaki mambo ya ajabu, sawa? Nakuja kufanya kuona na wabaya.
Halo mama. Shikamoo mama.
Mama, si tuishi tu kijijini, yeye akale bata huko.
Makalanga, hebu aisha hizo kuni,
Haya mama.
maana kaka yako amekaribia kurudi na unavyomjua.
Kuni hizi hapa.
Asante mwanangu. Haya, weka hapo.
Sasa mama, bado tujaibisha mimi na njaa.
Msubiri kaka yako aje mle kwa pamoja.
Mpaka arudi kaka, mimi mwenzenu na njaa.
Mimi ndio nishasema.
Hujachoma hata muhindi. Nilikuwa naona unachoma.
Huu muhindi msubiri uje ugawane na kaka yako.
Mama mmoja tu mimi nikupatie nikute nakula.
Kwa kazi gani uliyoifanya wewe? Hii ya kupasua kuni?
Kwani sio kazi mama, hiyo ni kazi.
Naomba msubirie kaka yako mje mle wote. Shambani kwenyewe hujaenda? Yupo karibu kurudi huyo.
Naomba basi hata muhindi mmoja nikute nakula.
Una king'ang'anizi we mtoto.
Mamangu na mdogo wangu wananitegemea nyumbani kwa sababu mimi ndo kijana mkubwa. Da, haya maisha ni magumu sana. Nimewaza kwenda kutafuta maisha mjini. Tena kwa kakangu Brown ni rafiki yangu sana. Na isitoshe yule si ana kampuni lake mjini, aweza akashinda kuniajiri mimi. Na nitakuwa nimeokoa maisha nyumbani. Tena ikiwezekana niondoka hata kesho. Brown aweza akanitupa, atanipa kazi. Mama,
Abe mwanangu.
nimechoka kweli.
Pole sana mwanangu.
Asante mamangu, asante.
Maana najua kazi ya shamba ni ngumu. Na hii hali ya hewa leo kulikuwa kuna mawingu, nikahofia isije ikawa kama juzi.
Ni kweli, lakini tunashukuru Mungu kwa siku ya leo haijajirudia kama siku ile. Maana hata kipindi po shamba huko imenilowanisha kweli.
Pole sana babangu.
Afu mama, na njaa.
Nimeshaivisha mwanangu.
Mama, tunakula wote na mimi kama umeivisha. Sio kwamba ale peke yake.
Ni wewe hata kazi ungekuwa unafanya hivyo. Haya, kaandaa hayo maji mje mle.
Mama,
Abe mwanangu.
mimi nimekuita,
Ndio mwanangu, nimekuja. Ulisema ukimaliza kula kuna kitu nataka kuniambia.
lakini napenda hata Makaranga awepo kwenye kikao. Yuko wapi?
Sijui alikuwa huko, labda ameenda.
We, nani? Makaranga? Ah, sijui ameenda wapi. We Makaranga!
Naam kaka.
Njoo.
Haya nakuja.
Na ukiwa unaitwa unawahi.
Nimeshafika kaka.
Sasa basi mama,
Mwanangu.
iko hivi. Mimi kipindi nipo shamba na lima zangu nilipata wazo. Haya maisha mama yamekuwa ni magumu sana. Na mimi hapa nyumbani ndio mnaonitegemea, mamangu ananitegemea, mdogo wangu Makaranga ananitegemea. Kwa hiyo mama, nilikuwa naomba kwa siku ya kesho niweze kujiandaa kuanza safari.
Safari ya wapi?
Mama, naelekea mjini.
Mjini?